Mwamba fulani hivi nimechill kwenye GOSSIPMIC kukupa mastori mengi mengi ambayo yatafanya siku yako kuendelea kuwa poa, kwa sababu nitakuwa nimekufahamisha mavitu mengi. Ila point ya msingi, uwe umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu hapo, lakini pia umesogea pembeni umegusa alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuwa unapata ujumbe kila tu story inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Yani hautapitwa na kitu. E bana, pesa haijifichi wanangu. Yani ukiwa na pesa lazima tu utajulikana kwamba yule mwamba ana hela wewe. Yule, wewe. Sasa msanii ambaye pia ni rais wa record label ya WCB Wasafi, Diamond Platnumz, anazidi kudhihirisha utajiri wake. Hii ni baada ya kuposti picha ikimwonyesha akiwa amevaa saa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 320 za Kitanzania, ambapo ni sawasawa na US dollar za Kimarekani 141,762, na saa hiyo inafahamika kwa jina la Richard Mille. So far juzi pia nilikusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz kushare na sisi kwamba pengine hivi karibuni akadropisha mangoma mengi sana na makali sana, na hiyo ni baada ya kuposti kazi za Zuchu na kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa ikimwambia kwamba Zuchu, maliza video zako bana, sasa hivi nataka kusema na wananchi wangu. So pengine Diamond Platnumz anataka kufanya maajabu yake. Sasa picha ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni picha fulani hivi ambayo ameposti amechill, amevaa saa moja kali sana ya kibabe ambayo kwa kibongo bongo ina jumla ya thamani ya shilingi milioni 320. So far ndugu zangu, pesa haijifiki. Hey, haijifichi kabisa. Bana, nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Chukua time yako kutazama hiyo saa ambayo ameivaa Diamond Platnumz kwenye hiyo picha hapo, kisha dropisha comment yako, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Behind the MSC Mr. Storyteller, mshikaji fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.